Hoteli ya Boshari katika mji wa Mandera inasalia kuwa vifusi baada ya wavamizi wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kutumia vilipuzi vya kujitengenezea kushambulia hoteli hiyo majira ya saa 9:30 alfajiri ya leo. Kulingana na mkuu wa masuala ya usalama katika eneo hilo Mohamud Saleh, idadi ya waliouawa ingekuwa kubwa zaidi, lakini wanajeshi wa KDF walifika haraka na hata kuwaokoa watu 6 kutoka kwenye vifusi.
Our security personnel responded very, very fast and cordoned off the area. Unfortunately, 12 people have been confirmed dead.
Saleh hata hivyo anapinga tetesi kuwa uvamizi huo ulifanywa na wanamgambo wa Al-Shabaab, akidai uchunguzi wa awali tayari unaonyesha ni makundi ya wahuni kutoka eneo hilo. Katika hospitali ya Mandera, walionusurika kifo lakini wakapata majeraha wanasalia kushukuru.
Thanks be to God niko alive. It was by the grace of God you sahi na breathe na naongea.
Kikosi cha wataalamu wa mabomu tayari kimefika katika eneo la mkasa na kuchunguza iwapo wavamizi hao walitega vilipuzi kabla ya kutoroka. Mwangwi wa shambulizi la leo umerindima mbali zaidi kabisa na eneo la tukio, kwani familia moja huko Nyeri imebakia kwenye majonzi baada ya kupata habari za kifo cha mwana wao huko Mandera.
Naomba serikali vile inaweza kutusaidia kwa mazishi, vile atafika hapa.
Viongozi mbalimbali wa kitaifa na kieneo wamejitokeza hadharani kulaani hujuma hiyo kwa kinywa kipana.
So we strongly condemn and we want to condole the families of all those people who have, all those families who lost their loved ones in that incident.
We like to take this opportunity to condemn that heinous act by the coward Al-Shabaab, who are preying on innocent Kenyans for what happened, and we want to share our deepest condolences.
Our people are working on it to ensure that whoever did that despicable act is brought to book.
Inafaa kukumbusha hapa kuwa shambulizi la leo limejiri wiki 3 tu baada ya watu 6 kuuawa katika shambulizi sawa na hilo katika mji huo wa Mandera katika eneo la makazi. Salim Swaleh, Citizen Nipashe.